Taenda kusoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 31.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, na vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tuna haya maneno tunayasoma, tunayafahamu, lakini imempendeza Mungu kwamba atukumbushe tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Hekima ya mwilini ni elimu ya duniani. Anasema si wengi wenye nguvu, maana ya pesa ama uwezo. Si wengi wenye cheo, maana ya mamlaka, ambao wameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angekuwa anachagua namna hiyo, naamini mimi hapa nisingeonekana, nisingekuwepo. Yamkini hata wewe usingeonekana, maana elimu ya mwilini yamkini tunayo ndogo, ambayo inatuwezesha kusema kwamba hapa kuna kibao kinasema usipite. Haya, si wengi wenye nguvu, pesa na utajiri, yamkini unaonekana ni mnyonge, una elimu, una pesa, una mamlaka yote katika dunia hii, lakini tuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walokole huwa hawaangalii kwamba wana thamani namna hiyo. Anaangalia mimi sina gari sasa, sina gorofa, mimi si kitu chochote. Kwa hiyo unapojidharau hivyo, Mungu anasikitika. Na shetani anaenda kukushtaki kwa Baba, anasema si unasema mtoto wako huyo. Mbona sasa maana yake anakudharau. Niachie mimi, huyo ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la msingi hapa, jijue kwamba wewe umechaguliwa na Mungu katika wito aliokuitia. Una huduma gani ama una karama gani ambayo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya utukufu wake? Hicho ndicho cha kushikilia, hicho ndicho cha kuombea, hicho ndicho cha kuendelea kukazana nacho, kuchuchumilia, ili Mungu aweze kutukuzwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kina Petro na Yohana na hao wanafunzi waliokuwa na Bwana Yesu, wengi hawakuwa na utajiri, walikuwa sio wasomi pia, lakini waliweza kutikisa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hao waliopindua ulimwengu wamekuja huku nako. Maana yake walikuwa Mungu anawatumia kufanya matendo ya ajabu na ishara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida ukijitambua, lakini na wachawi wanakuroga jinsi wanavyotaka kwa sababu hujajua wewe ni nani. Kutokujua wewe ni nani ni hasara kubwa sana, maana utajitambua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujue wewe ni nani, pamoja na unyonge wa mwilini unavyoonekana kama ni mnyonge. Mungu anasema katika mambo hayo yaliyo mapumbavu ya dunia, Mungu amekuchagua ili awaibishe wenye elimu, awaibishe wenye pesa, awaibishe wenye mamlaka kupitia wewe.
Mungu aweze kuonekana, Mungu aweze kujulikana, sifa zake ziweze kujulikana kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika akina Petro na Yohana wanasema ni watu ambao wana elimu, lakini wakagundua kwamba pamoja na kwamba hawana elimu, hawakusoma, hawana chochote, walikuwa ni wavuvi. Basi wakasema kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ujue wewe ni nani hapo ulipo. Unafanya kazi gani? Unafanya utumishi gani ambao Mungu ameweka ndani yako? Lakini mtu anajiangalia jinsi alivyo, anasema mimi naweza nikamwimbia yule, naweza nikamwambia kitu gani? Kwanza sijasoma. Unashindwa kujua kwamba umesoma na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anayetenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa. Kwa hiyo ni wewe na mimi, umedharauliwa, unaonekana ni mnyonge na dunia inakuona mnyonge, lakini Mungu anakuona wewe sio mnyonge. Ndio maana amekuokoa wewe. Ina maana alishindwa kuokoa wenye mamlaka, alishindwa kuokoa wenye elimu. Unajua wenye elimu na wenye mamlaka, wenye nguvu katika wokovu wanakuwa ni wachache sana. Au nadanganya? Ni wachache, wana kiburi. Anasema mimi naweza nikasalia pale, mimi naweza nikaingia mule. Kwanza sioni kama kuna msomi mwenzangu, sioni mwenye pesa kama mimi. Anategemea kwamba watanielemea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe una utajiri mkubwa sana kuliko yeye. Pamoja na kwamba ana utajiri na pesa zake, lakini halali usingizi, hana amani. Wewe una amani hapa ulipo. Kwa hiyo unapokuwa na amani, huo ni utajiri tosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi mmoja alikuwa huko zamani, miaka imepita mingi kiasi, alikuwa hajasoma, alimaliza darasa la 7 tu, lakini Mungu akawa amempa nguvu ya miujiza, ya kutenda miujiza. Yule ndugu akamwombea mtu akapona macho, macho yakarudi. Sasa yule mtu akashukuru kwa macho kurudi, akampa sehemu ya kujenga. Alikuwa anaishi Magomeni Mapipa, sina najua Mapipa pale kituoni. Kanisa kake alikuwa kwa nyumba ya mtu, nadhani walimpa sebule, walimpangisha sebule. Kwa hiyo akatoka pale akaenda Sinza ambako huyo aliyeponwa macho alikuwa anaishi huko. Akampa nyumba na uwanja uliokuwa unafuata hapa, akasema bomoa ujenge kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo aliyekuwa anampa hivyo vitu ni mtu tajiri, ni msomi mkubwa, lakini akampa mtu wa darasa la 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kile ambacho alikiona ndani yake, nimesha kwenda sijui India, sijui vitu gani, Afrika Kusini, Marekani, na pesa zake, maana haombi msaada kwa mtu, anazo, lakini hakufaidika chochote, macho hayakuweza kupona. Lakini huyo mtumishi wa Mungu alipomuombea akaweza kupona, macho yakafunguka, akawa mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapowekeza kwako, anasema unaonekana ni mnyonge, lakini kuna kitu kikubwa ambacho amewekeza kwako ukijitambua. Kwa hiyo utakapojitambua utashangaza na utatenda mambo makubwa, na huo unyonge wako utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa na mwanafunzi amfundishe mwalimu. Inawezekana?
Hapana.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo ni sawa sawa na mtu wa darasa la 7 amuombee profesa fulani, mtu akiitwa profesa ana degree ngapi? Zaidi ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Ni msomi mkubwa sana. Lakini huyo degree zaidi ya 3 akaombewa na mtu wa darasa la 7. Kwa hiyo kuanzia hapo yule mtumishi akawa ameinuka. Maana yake ikabidi sasa huyo profesa au anasali pale na familia yake, na akawaita wasomi wenzake, jamani, hapa kuna Mungu. Yule mtu akawa mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Darasa la 7. Mwisho akasema sasa wakija watu kutoka nje tutawasilianaje? Wakampeleka kusoma kozi ya Kiingereza cha kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa na Mungu, na Mungu kweli akamwezesha akawa anajua kuongea Kiingereza. Akawa anawasiliana na watu wanaotoka huko nje kwa ajili ya kupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe usiseme mimi siwezi kuvuka, ni wewe mwenyewe unafanya nini?
Misha.
Unajiwekea limit kwamba, ama unajiwekea beri ya kwamba mimi sivuki. Lakini ukisema mimi ni mtu mkubwa, ile unachokinena, mchungaji anatufundisha kila mara, ndivyo itakavyokuwa. Ukisema mimi ni maskini, utabaki maskini. Ukisema mimi sina chochote, siwezi nikamsaidia mtu yeyote, siwezi nikamwombea mtu akapona, hata mafua huwezi kuomba yakapona, kwa sababu tayari wewe ulishajikataa. Kama umejikataa, ni nani ambaye atakuaminisha sasa hicho ulichokipata? Anachotaka Yesu ni ujikubali na ujiamini na ujithamini. Kazi aliyoifanya pale msalabani ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaitwa mwana wa Mungu. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Sema kwamba ni akili zangu, ni juhudi zangu, wote tumeokolewa tu kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujue wewe kama unaonekana miongoni mwa wanyonge, basi usikubali. Mungu anataka aviaibishe vyenye nguvu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujue wewe ni nani, kama ulikuwa hujitambui, kama ulikuwa hujiamini, kama una safari ya kwenda mbinguni. Lakini kama una safari huwezi kujiamini na kujithamini, kwa sababu yamkini una makusudi mengine. Anasema bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alikuwa anatuimbisha hapa, anasema mnaringia nini? Unajivunia nini? Tulikuwa tunajibuje?
Yesu.
Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natakiwa popote pale unapokuwa jivunie Yesu, kwamba mimi sio kama nyinyi, nina Yesu. Mimi ni mkuu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale utakapojiona kwamba mimi ni mnyonge, shetani anafurahi sana. Anakuona wewe ni mnyonge kweli, maana umetangulia wewe mwenyewe kujiona ustahili na wala ufai. Badala ya kusema mimi ni mwana wa Mungu, mimi tena nalindwa na majeshi ya kutoka mbinguni, mimi tena nikiumwa najiombea napona, siendi hospitali. Yamkini na miaka kadhaa sijaenda hospitalini. Lakini kabla haujaokoka ulikuwa unaenda hospitalini pengine umalizi mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa na amalizi wiki 2 anaenda hospitali. Amalizi wiki 2, pesa inaishia hospitali, lakini alipokuja hapa akaombewa, akawa na miaka mingi tu hajaenda hospitali.
Anapata mafua tu ya kawaida, anapona, anaendelea na kazi zake. Kwa sababu gani? Amekutana na Yesu.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.